Jana ilitimia miaka 8 kamili tangu lilipofanyika jaribio la kumtoa uhai mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jana Septemba 7 ya mwaka huu 2025 ilikuwa ni miaka 8 kamili tangu lilipofanyika jaribio hilo Septemba 7 ya mwaka 2017. Kwa bahati mbaya, mpaka muda huu sio tu waliohusika kwenye tukio hilo hawajakamatwa, lakini pia hawajawahi kutajwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Lissu amewahi kutaja baadhi ya majina ya watu ambao anasema na uhakika walihusika na jaribio hilo. Lakini hata bila watu hao kutajwa au Mheshimiwa Lissu kutuhumu watu wa namna fulani, si vigumu kuelewa nani angekuwa na tija ya kutaka kuona Mheshimiwa Lissu akiwa ameondoka duniani. Makala hii haijikiti zaidi katika yaliyotokea huko nyuma, bali inaangalia hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu wakati haya yanajiri, wakati Mheshimiwa Lissu anatimiza miaka 8 ya kunusurika kuuawa, kwa bahati mbaya ni takriban miezi 5 sasa yupo gerezani akikabiliwa na mashtaka mazito ya uhaini, shtaka ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania linabeba adhabu ya kifo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa amenusurika jaribio la kuuawa ambapo alimwagiwa risasi zaidi ya 16 na ni miujiza kwa kweli yuko hai, lakini mahala alipo sasa ni hatari kwa sababu hukumu ya kesi inayomkabili ni ya kifo. Lakini kuna hatari nyingi zaidi ya hiyo za kimahakama, kwa sababu kesi yenyewe kimsingi sio ya kisheria. Hii kesi ni ya kisiasa. Kama nilivyosema mwanzo, changamoto kubwa imekuwa ni kwamba waliohusika katika jaribio hilo la kumtoa uhai Mheshimiwa Lissu hawajatajwa rasmi. Lakini pia uchunguzi kuhusu swala hilo ni kama umekufa kifo cha asili. Pengine kuna wanaoweza kumlaumu Mheshimiwa Lissu kwamba yeye ni mwanasheria, katika kipindi hiki cha miaka 8 amechukua hatua gani kuhakikisha kuwa haki yake inatendeka. Lakini wakati ni rahisi kulaumu, ni vema kuangalia kile ambacho unakilaumu. Sasa Mheshimiwa Lissu anafanyaje? Anaweza kuifungulia mashtaka serikali, anaweza kulazimisha huu uchunguzi ufanyike, kwa sababu unaweza kumlazimisha punda kwenda kwenye sehemu yenye maji, bwawa la maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Kwa hiyo anaweza kutumia njia za kisheria kulazimisha taasisi husika kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, lakini hawezi kulazimisha taasisi hizo kufanya kazi kwa uweledi na matokeo halisi kupatikana. Lakini hata kutaka kufanyika uchunguzi ni kupoteza muda, kwa sababu yeye Mheshimiwa Lissu mwenyewe ameshawahi kutaja majina angalau mawili ya watu ambao wanasema walihusika na jaribio hilo la kumtoa uhai. Lakini hata baada ya kutoa taarifa hizo hakuna hatua iliyochukuliwa. Lakini hili lina taswira pana zaidi, na taswira yenyewe ni jinsi Watanzania kwa ujumla walivyo katika hali kwamba kama wamekubali hii sasa ndio stahili yao, kwamba kwa siku za hivi karibuni, kwa mfano, kumekuwa na taarifa nyingi sana za kuonyesha mambo yanavyokwenda huko serikalini, taarifa za ufisadi mkubwa wa kutisha, ufisadi ambao kwa hakika unatishia mustakabali wa Tanzania, kwa sababu kama watu wanafanya ufisadi wa kiasi kikubwa kiasi hicho, je, katika miaka 5 au miaka 3 ijayo hali itakuwaje? Lakini kimsingi watu wamejikita zaidi kutaka kupata taarifa katika namna ya kama ubuyu vile, kufurahia taarifa za kusisimua, kesho yake watu wanakuwa wamesahau. Na yayumkinika kuhisi, kwa sababu katika siku za karibuni pia moja ya vyanzo vikubwa vya taarifa nzito vimekuwa ni balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba, Balozi Humphrey Polepole, ambaye yayumkinika kusema amejitoa mhanga kueleza mengi ambayo Watanzania walikuwa hawayafahamu. Ameeleza vya kutosha kuhusu ufisadi unaoendelea, mafisadi husika, lakini yayumkinika pia kuhisi kwamba muda si mrefu Balozi Polepole anaweza kuacha kuendelea kutoa hizi taarifa, sio kwa kuzuiwa na hao anaowataja, wala sio kwa kutishwa, bali ukweli kwamba unapokuwa unatoa taarifa unatarajia zifanyiwe kazi. Na sasa kwa takriban miezi miwili inaelekea mitatu, Balozi Polepole amekuwa akitoa taarifa nzito, lakini hazijawahi kufanyiwa kazi, na hakuna dalili kwamba hayo aliyoyaongea yatawaamsha Watanzania kuchukua hatua fulani. Kuna mfano mmoja wa kuonyesha jinsi gani tuna tatizo kubwa. Majuzi hapa Mange Kimambi, wanamuita dada wa taifa, Aliweka picha yake nzuri ya kupendeza, na baada ya kuweka picha anasema katika muda mfupi alipata comments kama 400 za watu kupongeza kuhusu jinsi anavyoonekana. Na kitendo kile kimemkera yeye mwenyewe, kaandika kaweka post pale, kimemkera kwamba jamani, mimi nahangaika kuwatafutia taarifa za muhimu jinsi nchi yenu inavyobakwa, nyinyi mko bize kunisifia jinsi inavyoonekana. Sasa hii hamjitendei haki. Na baadhi ya watu wakauliza, kweli hawa ndio watu ambao tarehe 29 wanaweza kujitokeza kuandamana? Kwa sababu kuna tangazo hilo la kutaka watu wajitokeze tarehe 29 kuandamana. Kwa kweli kuna tatizo kama taifa. Sisi wengine tunafanya jitihada kadi ya uwezo tuliokuwa nao. JasusiTV inaweza kujigamba kwamba zaidi ya 75% ya content zake kwa kweli ni za hasa zimejikita kwa masuala yanayohusu Mheshimiwa Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kuhusu masuala ya Chadema yenyewe. Lakini na japo hili nisingependa sana kuligusia, support ya wahusika ni ndogo. Yaani unafanya kitu ambacho pengine ni cha manufaa yao, lakini support au mapokeo yao ni hafifu. Mmoja wa wanachadema ambao kwa hakika JasusiTV namshukuru sana ni dada Hilda Newton, ambaye kwa hakika amekuwa akijitahidi at least kuposti video mbalimbali zinazohusiana na masuala ya Mheshimiwa Lissu, yanayohusiana na Chadema, kwa namna ambayo kwa kweli anastahili pongezi za kutosha. Lakini binafsi au JasusiTV kwa ujumla haifanyi hivi kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani au kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Ni wajibu wetu kwa pamoja. Sasa kwa bahati mbaya utakapokuja kuwa challenge watu kama ilivyotokea juzi. Juzi niliweka tweet nikasema kwamba wiki ijayo, yani wiki hii sasa, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Lissu atapelekwa Mahakama Kuu ambapo kesi yake inaanza upya. Sio inaanza upya, ni mwendelezo wa kesi yake, kwa sababu imemaliza ile hatua ya mwanzo katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu, sasa imekwenda Mahakama Kuu. Lakini kila Mtanzania anafahamu kwamba haki haitotendeka kwa Mheshimiwa Lissu katika hiyo Mahakama Kuu. Kwanza, jaji aliyekabidhiwa kesi hii ana mgongano wa kimaslahi na Mheshimiwa Lissu. Kivipi? Yeye ndiye aliyetupilia mbali kesi iliyofunguliwa na wanaharakati dhidi ya mkataba wa bandari. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Lissu alikuwa miongoni mwa watu waliopiga kelele sana kuhusu mkataba wa bandari. Kwa hiyo yayumkinika kumuona huyu jaji kama ni mtu ambaye ana maslahi dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Lakini hata angekuwa hana maslahi, mahakama yenyewe kwa sasa tunafahamu kwamba inaendeshwa kwa kupokea maagizo kutoka kwa viongozi mbalimbali. Na kesi yenyewe ingekuwa kama mahakama inatenda haki, hii kesi ingekuwa imeshafutwa. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa haki kupatikana kwa Mheshimiwa Lissu katika hatua hii ya Mahakama Kuu. Lakini Watanzania wanafanya nini? Watu wanaompenda Mheshimiwa Lissu wanafanya nini? Wito uliotolewa ni kwa watu kujitokeza kwenda mahakamani kwa wingi kufanya mshikamano. Ni wazo zuri, lakini mshikamano huu umeendelea kwa miezi mitano, takriban miezi mitano Mheshimiwa Lissu yuko ndani. Kwa hakika Watanzania wamemwangusha Mheshimiwa Lissu, kwa sababu laiti angeweka mbele maslahi yake asingerudi Tanzania kutoka Ubelgiji. Laiti angeweka maslahi yake mbele hiyo Septemba 2017 asingeshambuliwa risasi. Angeamua kupokea posho kama mbunge na kuendelea na majukumu yake ya kawaida kama wanasiasa wengine, asingeingia matatizoni. Angeamua kuwa mwenyekiti wa Chadema, lakini kuendeleza yale yaliyokuwa anafanywa na mtangulizi wake, kuwa chama cha kidiplomasia, kuachilia mambo kama jinsi yalivyo, Mheshimiwa Lissu muda huu asingekuwa gerezani. Haya yametokea kwa sababu amekuwa akiwapigania Watanzania. Lakini Watanzania wanamlipa nini? Kwa sababu sio kumlipa kwamba anafanya kama biashara ili alipwe, hapana. Malipo tunayozungumzia hapa kuonyesha kuguswa na yale masahibu yaliyotokea. Hiyo 2017 baada ya jaribio la kutaka kumuua kufeli, hakukuwa na maandamano, hakukuwa na chochote cha msingi kilichofanyika kuonyesha watu wana hasira. Lakini hasira bado zipo mpaka leo. Kwa bahati mbaya, haya yanayotokea ambayo yanaachwa yapite yataendelea kutokea, na wanaofanya maovu haya wanajua kabisa kwamba Watanzania hawana uwezo wa kuchukua hatua yoyote. Kwa bahati mbaya, muda huu Mheshimiwa Lissu yuko katika sehemu mbaya, kwa sababu watu waliojaribu kumtoa uhai mwaka 2017 ndio hao hao wanaoshikilia aendelee kukaa gerezani, na pindi wakipata upenyo wa kufanya kitu kibaya watamalizia kazi walioshindwa kuifanya 2017. Mtu pekee anayeweza kuzuia hili ni wewe, yani ninyi wa Tanzania. Kwa hiyo tekeleza wajibu wako. Toa maoni yako chini hapo kwenye comment. Asante na kwaherini.